Tunawauliza kwa heshima wao waendelee kufanya kazi ya opposition vizuri, because it is good for a government to be checked. Lakini pia when you are checking government, especially those who wamekuwa katika serikali hata mwaka moja, mwaka moja na nusu haijaisha, pia mnakumbusha Wakenya mlikuwa na nafasi ya miaka 10 na mnakumbusha Wakenya mliwafanyia kazi gani. Kwa fadhali, kwa sababu ni vizuri tunakuwa watu wa haki. Kama umepewa nafasi ya 10 years na Wakenya, ni heshima tu, mwenye amepata unampea heshima pia na unamuombea Mungu amjalie afaulu. Lakini saa zingine tunapata viongozi, wewe umepewa nafasi lakini mwenye ameingia unamwekea mitego ya kuanguka. Tunauliza tu tukiwa kanisani, wewe ukipewa kazi ya MP, mwingine akikuja unamjalia. Wewe umekuwa rais, Wakenya wamekupea 10 years. Sidhani Wakenya wanauliza too much, kukuuliza tu wewe ombea mwenye yuko, kwa sababu Kenya ni yako na sisi na Wakenya wote. Na Kenya ikifaulu, si wote tunafaulu. Na wale wanasema wanakona impeachment ati ya rais wetu, pia tunawaambia ni haki yao. Kwanza niliona wa ile chama ilikuwa ya red, wanasema ati kuna impeachment. Tunawaambia ni sawa, hakuna shida, lakini iko taratibu ya hiyo maneno Kenya. Na ukileta pale bunge, hiyo chama ya kitambo hiyo mnaielewa. Hiyo chama hata pale bunge, hata yule alikuwa kinara wao amehama. Sasa wanaleta impeachment, watailetea wapi? Kwa sababu lazima ipitie bunge. Na wauliza, hii sarakasi yote sio mzuri. Wote tuombee nchi yetu, tuombee rais wetu, because I know for sure and I can promise Kenyans, kwa ile mikakati yote tumeweka, Kenya is going to be an economic giant. Na ndio tunauliza kwa heshima, wale wamekuwa, tuheshimu wale wako, tuwaombee wafaulu. Wale wanataka impeachment ni haki yao, lakini mimi nawaambia ukweli, haiwezi faulu kwa sababu hawana numbers, hawajui wanafanya ya nini, na impeachment haifanywi kwa sababu umeamuka na unataka kufanya moja.
Kazi sawa sawa. Jameni, tunajua ya kwamba hii nchi yetu ya Kenya ilikuwa imedhoofika pakubwa, pesa yote ilikuwa imeporwa. Tunajua Uhuru pamoja na serikali yake walipora bilioni 15, wakapeleka bilioni 15 katika mifuko yao wenyewe. Tumeona mawaziri wameanza kushikwa na EACC. Tumeona Mbarara amepelekwa kotini, na tunasema tunapongeza rais, tunamwambia wapelekwe kotini wote, Ukur Yatani apelekwe kotini, lakini yule lazima apelekwe kotini anaitwa Muhoho Kenyatta.